Upande wa Yanga wenyewe zindua hamasa kuelekea siku ya Mwananchi Septemba 12 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nyota wa timu hiyo wametoa neno kwa mashabiki wao, lakini tutakwenda kuangalia pia kuhusiana na yale ambayo wameyazungumza kuelekea katika siku hiyo ya Septemba 12 ambayo pia ni mtoko kwa wananchi. Hivyo wananchi katika kona zote za Tanzania kilele kinafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Twende tukawasikie kile ambacho wamekizungumza kuelekea katika siku hiyo ya Septemba 12, siku ya wananchi.
Nilichotegemea kukiona ni wananchi wenyewe wakija wakiujaza uwanja na wakija kusherehekea siku yetu hiyo ya wananchi, lakini pia ni wao kuja kuiona timu yao. Kikubwa mimi nachoamini kutakuwa na burudani iliyokuwa bora, kwa sababu imekuwa hivyo, yani ishakuwa mtindo wananchi, siku yetu inakuwa ni siku ambayo inafaana, watu wanakuwa wengi, wasanii wanatoa burudani iliyokuwa bora na nzuri. Kwa hiyo hata kwa mwaka huu pia naamini itakuwa hivyo hivyo, na naamini wasanii watafanya performance iliyokuwa bora sana. Yaani mimi kwangu kitu top kabisa performance, kwa sababu kuna wasanii ambao wanafanya balaa sana, wanafanya vizuri sana, akiwemo Fobi, akiwemo Marioo, akiwemo Harmonize na wengine wengi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda, na katika vitu ambavyo huwa navisubiria kwa hamu sana ni wakati huu wa burudani. Kwa hiyo na enjoy kuona, lakini pia yote kwa yote ni shangwe ambalo linafanywa na wananchi katika siku hiyo husika.
Ni tamasha kubwa. Ni tamasha ambalo nilikuwa naliona, sikuwahi kushiriki, lakini kwa safari hii naenda kushiriki. Kwa hiyo naamini safari hii pia wananchi watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahudhuria katika tamasha hilo. Kwa hiyo na mimi nikiwa mchezaji mpya katika klabu, kwa hiyo kwangu mimi kikubwa nitafanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba siku ya wananchi na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza kushiriki katika siku hiyo kubwa. Vipo vingi, lakini kimoja hapo ni kuona jinsi gani watu wanakuwa wamependeza, kwa sababu inakuwa kama ni sikukuu. Kwa hiyo unazungumzia wananchi, na maana kila mwananchi anakuwepo siku hiyo kuhakikisha kwamba anafurahia timu yake, anaenda kuona timu yake, anaenda kuona wachezaji wapya. Kwa hiyo inakuwa ni siku kubwa, ni siku ambayo kila mwana Yanga anakuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji na ni mchezaji mpya katika timu, kwa hiyo nafurahi kwenda katika hiyo siku ya wananchi kwa mara ya kwanza. Wito wangu ni kwamba wananchi siku hiyo naamini watajitokeza kwa wingi kama vile ambavyo nilivyokuwa naona siku zote kwenye TV wanavyojitokeza kwa wingi, wana vibe, wanapendeza. Kwa hiyo naamini safari hii pia watajitokeza vile vile. Lakini pili, mimi kama mchezaji mpya wa timu naomba mnipokee kuhakikisha kwamba tunasherehekea pamoja na tunaenda kuanza msimu mpya kwa pamoja.
Kwa upande wangu naizungumzia vizuri. Kwanza ni siku ya furaha kwa wanayanga wote. Na ni siku ambayo inakutanisha wachezaji ambao hawawafahamu kuwaona wanacheza na sisi ambao wanatufahamu kutuona ambapo tunacheza. Kwa hiyo ni siku ambayo kwanza ni siku ya wananchi wote, tunakuja kufurahi, tunakuja kuenjoy kwa sababu kutakuwa na burudani mbalimbali. Kwa hiyo nawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje waisapoti timu yao, waje wasapoti wachezaji ambao tupo katika timu yao, inshallah ili tuweze kufikia malengo ambayo tunaanza msimu wa 25 26. Mimi kiukweli wasanii ambao nawakubali wapo wengi. Yupo Marioo namkubali, yupo Harmonize namkubali, yupo mwanangu Dulla Makabila namkubali. Wasanii wengi kwao, wasanii kiukweli watakaokuja nitawafurahia na tutacheza kwa pamoja.
Kwanza tutakuwa na mchezo mzuri kwanza, kwa sababu hili ni siku yetu ya sherehe. Kwa hiyo tunawaomba washabiki wetu waje kwa wingi, kwa sababu kuna kitu ambacho nataka tukionyeshe katika siku ya mechi.